Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Bongo One Media kama kawaida yetu kukujuza habari zote ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii. Leo nina mkasa mzito ambao umenifikia mezani, nitaomba nikujuze habari hii moja kwa moja, alafu wewe utaniambia ni kipi ambacho unaona ni sawa au sio sawa. Mara baada ya msiba mzito ambao umetokea maeneo fulani, kitu fulani kilichosababisha hadi msiba huo kutokea. Nitaomba unisikilize mwanzo hadi mwisho, alafu mwisho wa siku utajua ni kipi ambacho kimeendelea, kisa hiki ambacho kimetokea hii leo. Mbezi Makonde. Mzee mwenye umri wa miaka 80 amefariki wakati akiwa kwenye maandalizi ya kufanya mapenzi na binti mwenye umri wa miaka 33 aitwaye Neema, binti wa Kipare kwenye hoteli ya Mbezi Garden. Wakati wanaandaana, ghafla mzee akaanza kukosa pumzi na kupumua kwa shida. Binti akakimbilia mapokezi kwenda kuomba msaada, lakini walipofika chumbani wakamkuta mzee tayari amefariki huku ametoa macho. Katika upekuzi wa mwili wa marehemu wamemkuta akiwa na kitambulisho cha mpiga kura, lakini pia na simu aina ya Tecno yenye thamani ya shilingi 37,000. Neema kwa sasa anashikiliwa na polisi kwa mahojiano zaidi. Mambo ndivyo yalivyo. Piskari, tazama picha za Neema utagundua ni mrembo kweli kweli. Binti wa Kipare anayefahamika kwa jina la Neema mwenye umri wa miaka 33, wakati anaenda kufanya vile vitu ambavyo huenda niseme kwamba vinakatazwa kwa sababu hawa sio wanandoa na mzee mwenye umri wa miaka 80. Hatimaye mzee huyo wakati hawajafikia kitu chenyewe, mzee huyo amefariki dunia na Neema anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi. Je, una lipi la kujifunza lakini pia una lipi la kuzungumzia kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea maeneo ya Mbezi Makonde katika hoteli hiyo ya Mbezi Garden? Je, una kipi cha kuzungumzia zaidi? Share maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.